Ambapo ujenzi wa madarasa ya gredi ya 9 umeanza mtaani Karen, eneo bunge la Lang'ata jijini Nairobi. Mradi huo unaotekelezwa kwa ushirikiano kati ya parokia Regina Caeli ya kanisa Katoliki na hazina ya kitaifa ya ustawi wa maeneo bunge NGCDF unatarajiwa kukamilika ifikapo tarehe 15 mwezi Desemba mwaka huu. Akizungumza wakati wa hafla ya kuweka jiwe la msingi katika shule ya St Mary's, mwalimu mkuu wa shule hiyo Mildred Mwalo aliwahimiza wahisani kusaidia katika ununuzi wa madawati pindi ujenzi wa madarasa hayo utakapokamilika.
Hafla ya kuweka jiwe la msingi wa madarasa manne ya wanafunzi wa gredi ya 9 katika shule ya jumuishi ya St Mary's iliyoko Karen katika eneo bunge la Lang'ata ni hatua muhimu katika kuimarisha miundombinu kabla ya kuwapokea wanafunzi hao wa gredi ya 9 na kuhakikisha wana mazingira mazuri ya kusoma.
By 2025, we will have classes, 4 of them for our grade 9 as they proceed to the next level of education. Thank you so much to the ministry. Thank you to the church as our sponsors for having come through for us.
Akipongeza serikali kwa msaada huo uliotolewa kupitia hazina ya ustawi wa maeneo bunge CDF, mwalimu mkuu wa shule hiyo Mildred Omwalo alisema licha ya changamoto ya uhaba wa madarasa kwa wanafunzi chini ya mtaala mpya wa CBC, pia wanakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa fedha za kununulia madawati.
So we are planning as a school to see if we can source, and anybody coming through from the Mheshimiwa to the governor to all well-wishers, we wish and we pray that you give us the lockers and the desks that will be used by the learners as they proceed.
Kasisi John Githinji wa parokia ya kanisa Katoliki la Regina Caeli alisema mradi huo utahakikisha wanafunzi wanakuwa na mazingira mazuri ya masomo.
We are very happy to work together with the school as the church to support them, to be with them, because we believe that when we work together, the learners are able to get holistic formation and to become better students even in future of our country.
Wazazi pia walihimizwa na mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa shule hiyo Louis Okodoi kushiriki katika miradi ya maendeleo ya shule hiyo, kwani hiyo itapunguza mzigo wa kifedha ambao umetokana na mahitaji ya mtaala mpya wa masomo.
And we call upon parents to support the schools. It is not easy, by the way, pulling through with this just a school alone. We need a lot of support also from well-wishers, at least to enable the learners have a conducive learning environment.